Karibu Super 12 ya Dino Television, na leo tunaangazia akademi kubwa 10 bora zilizozalisha vipaji vikubwa vya soka duniani. Kabla hatujaanza, tuangalie tafsiri ya kipaji. Inawezekana kila mtu akawa na tafsiri yake kichwani linapokuja swala zima la kipaji. Lakini kwa ufupi ni kwamba kipaji ama talanta ni uwezo wa asili anaozaliwa nao mtu. Kwa wale tunaoamini katika Mungu, tunasema kipaji ni zawadi itokayo kwa Mungu anayopewa mwanadamu ili iweze kumfaa kwa namna moja ama nyingine. Wataalamu wa mambo husema kila mtu aliyezaliwa na mwanamke basi amezaliwa na kipaji ama talanta. Huenda mpaka sasa haujawahi kutambua kipaji gani unacho, ni kipaji gani umezaliwa nacho. Lakini nikutie moyo, kuna kipaji kimejificha ndani yako na huenda ndiyo njia yako ya mafanikio. Kuna namna nyingi sana za kuweza kutambua kipaji chako, lakini hii leo tuache kwanza, maana ni mada ndefu kweli kweli. Ila amini kwamba kuna siku utakitambua kipaji chako na ndipo ilipo furaha yako. Kuna mwanazuoni mmoja aliwahi kusema ni dhambi kubwa kufa ili hali haujatambua kipaji chako. Kwa hiyo fanya juhudi yoyote uweze kukitambua kipaji chako, maana kipaji kimebeba kusudi zima la maisha yako. Haya, tuachane na hayo. Hivi unajua kipaji kinaweza kufifia na kupotea kabisa? Vipi? Unajua kipaji kinaweza kukua? Ndiyo, yote yanawezekana, na ndiyo maana katika soka kuna academy. Football Academy ni sehemu ama kituo kinachotumika kukilea kipaji cha soka, kukikuza na kuhakikisha kinamnufaisha mchezaji. Najua una ndoto siku moja Mungu akikujalia ukwasi, akikujalia mali, unatamani mwanao wa kiume ama mdogo wako au hata mwenyewe kipaji chako ukakiendeleze kwenye moja ya academy nzuri sana duniani. Haya, nimekuchambulia vizuri top 10 best football academy in the world, yaani akademi 10 bora katika dunia kwa sasa. Akademi bora tunazitafsiri kwa matunda, sio kwa mazingira wala kitu chochote. Haya, nitaanza na namba 10 mpaka nambari 1. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi kweli kweli. Hivi Cristiano Ronaldo alikulia katika akademi gani? Ama Lionel Messi alikulia katika akademi gani? Kylian Mbappe alikulia katika akademi gani? Haya, twende tukatazame nambari 10 mpaka namba 1 ya akademi bora duniani. Katika namba 10 iko akademi ya Lyon Academy. Hii ni akademi ya klabu ya Olympique Lyon inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ufaransa, France Ligue 1. Akademi hii imezalisha wachezaji kama Karim Benzema, Alexandre Lacazette na wengine wengi. Akademi hii imetengeneza zaidi ya euro milioni 370 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 1 za Kitanzania katika mauzo ya wachezaji wake. Akademi ya 9 ni ya Dynamo Zagreb Academy. Inapatikana nchini Croatia. Imetoa wachezaji kama Luka Modric, Mateo Kovacic, Josko Gvardiol na wengine wengi. Akademi ya 8 ni ya Clairefontaine. Hii ni akademi ya taifa la Ufaransa, yaani shirikisho la soka la nchini Ufaransa liliandaa akademi maalumu kabisa kwa ajili ya kuzalisha vipaji vya soka vitakalosaidia taifa hilo. Akademi hiyo imetoa wachezaji kama Thierry Henry, Kylian Mbappe, Blaise Matuidi na wengine wengi. Akademi ya 7 ni akademi ya Chelsea Cobham. Akademi hii ni akademi ya klabu ya Chelsea nchini Uingereza. Imetoa wachezaji kama Mason Mount, Jamal Musiala, Declan Rice na wengine wengi. Hii akademi ina balaa kinoma. Imebeba vikombe vya FA Youth Cup mara 9 na wana vikombe viwili vya UEFA Youth League. Akademi ya 6 ni ya Bayern Munich, Bayern Munich Academy. Hii ni akademi ya mabingwa mara nyingi wa Bundesliga, Bayern Munich. Imetoa wachezaji kama Thomas Muller, Philipp Lahm na wengine wengi. Akademi ya 5 ni ya Manchester United. Manchester United Academy ni akademi ya klabu ya Manchester United. Imetoa wachezaji kama David Beckham, Ryan Giggs, Marcus Rashford na wengine wengi. Akademi ya 4 ni akademi ya Benfica Campus. Hii iko nchini Ureno na inamilikiwa na klabu ya Benfica.
Imetoa wachezaji kama Bernardo Silva, Ruben Dias, Joao Felix na wengine wengi. Hii ndiyo academy inayouza wachezaji kwa bei ghali zaidi na imeshafanikiwa kutengeneza zaidi ya euro 500 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 3 za Kitanzania. Academy ya tatu ni Sporting Lisbon Academy. Hii iko nchini Ureno na ipo chini ya klabu ya Sporting Lisbon. Imetoa wachezaji kama Cristiano Ronaldo, Luis Figo na Bruno Fernandes na wengine wengi. Academy ya pili ni Ajax Academy ya nchini Uholanzi iliyo chini ya Ajax Football Club. Ajax imezalisha wachezaji kama Johan Cruyff, Frenkie de Jong, Matthijs de Ligt, Ryan Gravenberch na wengine wengi. Akademi hii imetengeneza zaidi ya trilioni 1 za Kitanzania katika mauzo ya wachezaji wake. Sasa ni namba 1. Kabla hatujaenda nafasi ya kwanza, subscribe YouTube channel yetu hapo kwenye subscribe button ili wa kwanza kupata stori zetu zote za kimichezo. Usisahau kushare kwa marafiki. Academy namba 1 ni La Masia Academy. Hii academy iko Spain na inamilikiwa na klabu ya FC Barcelona. La Masia imewatoa wachezaji wengi kweli kweli kama Lionel Messi, Xavi, Andres Iniesta, Pedri, Gavi, Ansu Fati, Lamine Yamal, Alejandro Balde, Pau Cubarsí na wengine wengi. Hiyo ndiyo La Masia Academy ambayo inashikilia nafasi ya kwanza duniani kuwa akademi bora inayozalisha vipaji vingi zaidi vya soka. Vipi sasa, mwanao unampeleka akademi ipi hapo? Dondosha comment yako hapo kwenye comment. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Dennis Denominator. Hapo ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.